Basi nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Nakusikiliza.
Sada Fatma, ile jambo letu ni vipi mwenzangu? Maana mimi sijakuelewa, yani sijapata jibu la kueleweka. Fatma, wewe unajua fika mwenzio mimi nakupenda. Alafu isitoshe hisia zangu zinanituma kwako wewe. Fatma, wewe unajua fika kwamba mimi mwenzio nakupenda na nakupenda na mapenzi ya dhati sana kwako.
Mhm.
Alafu isitoshe hisia zangu zinanituma sana kwako. Na hisi ndio chaguo la moyo wangu. Kwa nini unakuwa na moyo mgumu Fatuma? Mwenzio nakupenda mwenzio, unajua.
Hivi nilikwambia mara ngapi kwa sikupendi?
Hizo mara sijazihesabu kwa sababu hiyo haijanikaa kwa moyo, lakini kama ungeongea chenye kinanikaa kwa moyo wangu, nadhani hapo mambo ingekuwa mazuri kabisa. Lakini sasa unavyozunguka zunguka hivyo tunapoteza muda.
Kaka, niko na mtu wangu tunapendana, mambo yetu yanaenda vizuri, mimi sihitaji, sikupendi, yani sikuhitaji kaka. Ni nini unajilazimisha?
Sio kwamba najilazimisha, ila moyo unanituma sana kwako, ila na tena si kwa mwingine, kwako wewe tu. Hapo kwako nadhani ndio nimefika.
Kwani wasichana ni mimi peke yangu?
Wapo wengi sana, ila nimeshakuchagua wewe kulingana na muonekano wako, naona tunaendana Fatuma.
Hivi mtu wangu akitoka huko kwenye ametoka akija nipate niko naye hapa, atanifikiriaje mimi?
Wewe atakufikiriaje wewe? Mimi hapo hata siwazi. Mimi nachowaza mimi kuwa na wewe, tunaishije mimi na wewe?
Utanipa nini mimi wewe? Hivi unahisi anachonipa mpenzi wangu mimi unaweza nipea wewe?
Yaani kuhusu swala kwamba yani nitakupa nini, unavyoniona hivi, natoka zangu kwa nyumbani naelekea mjini ili nikajichange change nini, nione tunaishije mimi na wewe.
Tafuta pesa kwanza, alafu wanawake watakuja wenyewe.
Sikia nikwambie, mimi sijahitaji wanawake, nahitaji mke. Na kuhusiana na masuala ya maisha, usijali, Mungu ndio ambaye anatoa riski. Ipo siku Mungu atatuinua na tutaishi maisha mazuri tumboni.
Sasa wewe utanipea nini kwa hali hiyo ulionayo? Unaweza ukanimiliki kweli? Unaweza ukanivisha mimi?
Ya?
Ama chakula yangu tu ya siku moja unaweza?
Wewe unafika mbali Fatuma.
Unaweza? Kwa sababu wewe huna, ndio maana yule mwenzako ako nacho. Sasa wewe sidhani kama tunaendana.
Lakini kumbuka, yupo Mungu anayetoa riski. Ipo siku utanikumbuka.
Hizi ni nini?
Si simu hizo.
Unaweza
Kuweza nini labda kwa mfano.
kuninunulia yani? Unaweza mbili kama hivi? Unaweza?
Mungu akinibariki hata gari nitakununulia kwa sababu ya upendo wenye nakupenda nao.
Eti gari. Mwangalie vile.
Ah, mke wangu.
Abe mume wangu.
Kiasi. Ah, naona unafanya fanya usafi.
Nafanya usafi kidogo na mazingira sio mazuri.
Umeamkaje lakini?
Ah, salama pia.
Ah, umeamka vizuri lakini mke wangu.
Nimeamka vizuri sijui nawe.
Ah, mimi niko poa. Naona kidogo nafanya fanya usafi.
Ndo kazi za asubuhi asubuhi.
Ah, hongera. Nafanya vizuri sana. Nakupongeza kwa hiyo.
Ah, mbona asubuhi sana?
Ah, nawahi kazini kidogo, naona mipango kidogo sio mizuri. So nafaa nifike pale kila kitu niweke sawa kwa sababu pale kazini unajua sasa hivi naona uchumi kidogo umeshuka. Hivyo nafaa kupiga kazi kwa bidii ili kila kitu kizidi kuwa imara.
Mm, kawaida.
Mm. Basi sawa, mimi naona nikuache. Wewe endelea kufanya usafi. Nitarudi mapema leo. Sitochelewa sana. Hivyo natumai itakuta kila kitu iko sawa, chakula nini umeweka, umeandaa.
Haya. Nitaandaa kila kitu mapema.
Mm.
Eh.
Nakupendanga hivyo tu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sawa basi. Niacha nitoke, tutakutana baadaye.
Ana mimi acha nimalizie malizie kidogo hapa.
Mm.
Na mambo mengine baadaye.
Utaniua wewe.
Acha utani basi.
Ah, ni sawa.
Haya.
Ah, mimi nimetoka.
Haya.
Wow, mpenzi.
Niambie.
Mambo, uko smart.
Poa.
Karibu ndani.
Mimi hata sitaingia ndani. Nilikuwa nimekuja tu kutembelea nikusalimie at least.
Kwa nini mpenzi wangu umekuja kwa ajili yangu?
Hata kama lakini nilikuwa nimeitwa kidogo hapo na mama sana, nilikuwa nimeona heri nije nikusalimie kidogo.
Mbona sasa tumie hii njia na wakati unajua ukiniona tu mimi basi hamu haziniishie.
Ah, wewe bana.
Singetumia hata njia nyingine kidogo ili nisikuone, maana mimi nikikuona tu basi nahitaji niache hata baraka mbili tatu kwangu.
Basi nitakuja hata kesho mpenzi wangu.
Utakuja hata kesho. Una uhakika?
Ama baadaye.
Kweli?
Kweli.
Basi poa, mimi nakuamini.
Haya, bye.
Ah, bye.
Haya, baadaye basi.
Hapo.
Weka sana mshamba kweli.
Nasema kuweka mazao pia tumalizie biashara sasa hivi
Mwanangu mwenyewe mitambo yenyewe tumeipata kwa nini, alafu anza kuletea mambo mengi yani.
ndio kweli.
Ah, bosi huyo.
Ah, karibu boss. Safi sana.
Ah, mwanangu umetuweka sana mbona?
Ah, weka kweli yani.
Nilikuwa na shughuli kidogo.
Eh, tushawahi mashamba yenyewe ndio hiyo.
Ah, sasa mzigo wenyewe ndio bwana. Unaona vita yenyewe hii hapa sio hii.
Eh, mtaa wenyewe sio lakini mtambo
Hiyo yenyewe sio mwanangu. So unatufanyaje fanyaje mwanangu, leo tuna mali yenyewe yapeleka.
Nadhani kwa sawa.
sawa.
Sawa, wasemaje? Pesa ngapi ngapi?
Tuletee hiyo 50 hapo.
Sio jua kabisa.
50 ndio tunachukua hiyo ya kwanza.
Unajua kila siku watu wa kazi lakini sio
Ah, mwanangu hiyo 50
Ongeza tazidisha hizi pesa.
kufelisha bana.
unatufelisha mwanangu, hapa angalia mzigo wenyewe huo, mzigo wenyewe wakueleweka huo.
Mzee hapa tujue. Sasa hiyo hii pesa niwape kwa simu ama niwape cash cash?
Hiyo utatumia kwa simu.
Utatumia kwa simu, haina shida.
Eh.
Unajua hali yenyewe ndio hiyo, tumia kwa simu.
Ah,
Lakini sasa hivi akaunti yangu naona haisomi sana, lakini na pesa hapa hivi.
Eh.
Hii ni kwa hiyo. Ndio.
hapo sawa.
Alafu kuna mchongo nataka niwapatie.
Eh.
Kuna huyu dogo huyu. Unamwona huyu dogo?
Eh, tumeona kabisa.
Eh. Nataka mmalize kabisa.
Hao sio leo bwana.
Umeona?
Hamna shida hiyo.
Au siwaje mwanangu, hiyo imeisha.
Hiyo imeisha hiyo.
Ah, hiyo
Sawa.
Eh.
imeisha hiyo.
Hakika hiyo.
Hakika hiyo imeisha.
Na msikose chochote. Umesikia?
Hamna.
Sawa sawa.
Haya.
Imeisha.
Kazi kwenu sasa.
Sawa sawa.
Sawa sawa bosi.
Alafu bebe,
Ndio.
kuna kijana huwa anapenda sana kila nikipita hivi ananisumbua sumbua, sijui anasema ati ananipenda.
Lakini kijana mwenye vipi kumwangalia muonekano wake?
Mrefu mrefu hivi, mweupe mweupe.
Unajua mimi jinsi ninavyopenda huwa sipendi usumbufu kwa mtu yoyote aje akusumbua tu.
Huwa namwambia niko na mtu lakini hasikii.
Ah, kweli una uwezo wa kunieleza kijana uko vipi? Nikajua nitadili naye vipi, kwa sababu mimi sitaki mtu yoyote aje akusumbua wakati ni
Kama nikimwona nikuoneshe, ako mrefu hivi afu mweupe mweupe kidogo.
kwani muda ambao mshaanza kushikana mpaka sasa hivi hatujakuwa tena picha moja ambayo hujafaulu kuwa na picha yake hata moja.
Niko naye hapa, ngoja nikutumie, ngoja nikuoneshe.
Hebu nionyeshe, alafu utanitumia hata kwenye mtandao.
Hii hapo, naomba simu yako basi ujitumie. Unamfahamu?
Huyo simfahamu vizuri, ila nitazidi kuikariri picha yake nione kama Kwenye kumbukumbu yake nitakuwa namkumbuka. Kwa hiyo unasema picha yenyewe ndio hiyo hapo.
Mm.
Sawa, hii swala niachie, mimi najua nitadili naye vipi, ila tu nakuahidi sidhani kama atakuja kusumbua tena mbeleni, kwa sababu ile swala nitalimaliza tu mapema.
Haina shida.
Mimi nilikuahidi ukiwa na mimi hamna siku utapata tabu wala nini. Kwa hilo swala lako hilo lishakwisha, labda wewe una swala jingine tofauti naye.
Ni hiyo tu nilikuwa nataka kukwambia hivyo.
Hamna shida, ila ujue tu mimi nakupenda sana na nakuahidi nitazidi kukupenda.
Nakupenda pia. Nakupenda pia.
Kwa sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa napita hivi kidogo, nafika pale nyumbani mara moja.
Ndio. Sasa nikusindikize ama utaenda mwenyewe?
Ukitaka sijui mwenyewe.
Ila sawa, maana nahisi nikusindikiza basi nitazidi kuchelewesha.
Sawa.
Hapo bye.
Sawa, bye. Ah, bye bye.
Mwanamke kaenda wapi sasa? Jaribu na simu hapa nione kama nitampata. Naondokaje bila kuacha funguo? Na najua hizi ni mida mmeo anaweza rudi nyumbani. Sasa huyu wanawake bwana.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Patikanaje sasa?
Sorry, the mobile subscriber can.
So mwanamke kaenda wapi sasa? Kama hii na najua hii mida mmeo anaweza rudi. Sasa tatizo. Salama. Ulikuwa wapi muda wote? Nyuma na venye nimeita hapa sijakuona, nikazunguka huko nyuma sijakuona. Ulikuwa nyuma wapi?
Huko nyuma hizo huko kwenye duka.
Duka saa zote nimemaliza hapa, nimemaliza karibu masaa 2. Sikuoni. Nilikupigia sana kwa simu yako na sikuweza kukupata. Kwani simu iko wapi?
Haina time ya simu.
Mwanamke wewe. Unajua ni jinsi gani nimewekeza moyo wangu kwako? Yaani nimeamua kuacha kila kitu na kukuweka ndani. Lakini bado vituko, visanga. Yaani nimerudi muda gani hapa, funguo hujaacha, kila kitu wao unazoea unaacha pale pembeni, nikifika nafungua mlango naingia ndani. Leo funguo hujaacha, unanikalisha tu hapa nje. Hivi nini? Eh, huyu mwanamke sio unaendelea kunichosha tu. Yaani sawa, fungua mlango tuingie ndani.
Vipi msela?
Poa sana, niambie sasa.
Poa.
Poa kabisa, niambie. Kwa hivyo nilikuwa nakufikiria.
Ah, mimi nilikuwa na msemshe zangu hapo hivyo kidogo.
Ndio,
Kaangalia maskani lakini sio mbaya.
ndio.
Mm.
Sasa ndio umesemaje kuhusu ile swala tuliongea kwenye simu?
Ah, lile swala tayari mimi nishamaliza. Mm. Kuna vijana wangu tayari nishawapatia form tayari washaelekea location kumtafuta ule dogo.
Ndio, ndio.
Eh. Sa
Lakini picha zake si ushatumia? Umewapia na picha?
tayari nishawapa kila kitu, wana ramani zote wale.
Ndio, ndio.
Eh. Sasa
Sasa vipi, pengine akaunti yako inaweza kupokea pesa?
akaunti yangu iko full, wewe changamsha sababisha amba.
Sasa mimi sasa nakufanyia huo uamala wa kutumia ili tuanze hiyo kazi.
Mm.
Umeanza pia itakuwa bora.
Mm.
Ila nataka tukija tukishamaliza basi mimi nitafanya kila kitu.
Mm.
Ila tu kitu cha muhimu nataka ile kama mnamalizia huyo mtu basi mchukue hata kipicha, niletee picha yake.
Sawa. Mm. Sawa, wewe hata usiwe na shida. Mi kila kitu yani kishafika tayari. Mm. So unajua yani mambo yangu hayo, mi namaliza kabisa. Umeona?
Ndio,
Eh, wewe zingatia tu mchongo, wewe nifanyie mchongo kwa akaunti yangu, yani akaunti some.
ndio.
Mm.
Ah, basi mimi naona kwenye akaunti yako ishasoma kwenye ile namba ile ambayo niko nayo.
Eh.
Kwa hivyo akaunti ishasoma, tukishamaliza kazi nini naletea na picha, tunamalizana.
Mm. Sawa, fresh, wewe hata usiwe na shida. Unasikia?
Sawa sawa.
Eh, usiwe na shida.
Hapo.
Ah, fresh, tutakutana. Sasa unaonaje mimi nikikuoa wachana ule bwanako?
Sasa mapema sana, wahi kiasi hapo nilikuwa nimetoka sasa.
Mm.
Nikaamua bado
Lakini je, mimi nakutamani sana na ningependa tu kuja uishi kwangu ikiwezekana. Hata mimi mwenyewe si unaona mimi naweza kuwekea security tight, unaona? Mm? Au sio?
ni vizuri lakini bado naweza kuangalia kiasi.
Ah, basi in case of anything niambie sawa.
Ah, sawa.
Mimi mwenyewe nakupenda sana.
Pia nakupenda.
Tutakutana siku nyingine.
Sasa
Sawa, wewe enda nyumbani, kama sio pata mambo sio matendo niambie.
mume wangu.
Wewe Grace, mbona sielewi?
Mwanamke hivi una nini? Yaani mimi nakulea na bado unanifanyia ujinga. Utaondoka leo.
Samahani mume wangu.
Samahani ya nini? Kwanza hapo. Kwanza leo sikutaki hapa. Kwani mke gani usikizi mumeo?
Nisamehe mume wangu.
Hapana.
Nisamehe mume wangu.
Usikuja. Vitu zako hizo nakwambia.
Nisamehe.
Utaenda kwenu. Hapa sitaki mtu kama wewe. Wewe, wewe, wewe.
Samehe basi.
Wewe.
Haitajirudia mume wangu.
Mbona kila siku unajirudia? Juzi hivyo hivyo. Sijui kwa nani, jana kwa Rashidi, sijui huyu nani. Mimi naonaga tu visanga. Wewe unaletea skendo gani hapo ndani?
Haitajirudia tena mume wangu. Nisamehe basi.
Wewe usinicheke.
Mume wangu, nisamehe.
Hapa enda kwenu. Hapa hapa. Wewe, mbona unaning'ang'ania sana? Ukibaki hapa nitakuua wewe. Mimi siwezi kaa na mtu mshenzi kama wewe. Wewe mwanamke wewe, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Naomba uchukue vilago vyako na uende. Nitakutandika. Wewe samani ya nini? Samani ya kila siku. Sitaki kukuona hapa. Toka. Shenzi wa tabia. Yaani kila siku kwa samani samani, kusamehe pia uisha. Shenzi. Una mke gani? Unawekwa ndani alafu unaletwa je? Usirudi tena hapa kwangu. Shamba sana.